Jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Kuna jambo nahitaji kujua mwanangu. Hivi humu ndani mnaishi na mtoto?
Mama, wewe umekuja hapa tokea juzi. Uliona kuna mtoto? Humu ndani naishi mimi na mume wangu.
Nadhani kuna kitu unanidanganya. Kuna mtoto mimi nimemuona anapita hapa. Katoka chumbani kaelekea jikoni.
Mama, mbona unatisha?
Sikutishi. Ni kitu cha kweli. Na ndio maana nimeamua kukuuliza.
Mama, huyo mtoto atakuwa katokea wapi? Maana hapa majirani hamna mwenye mtoto mdogo. Maana ningekuwa majirani na watoto wadogo, ningesema kweli inawezekana kuna mtoto kaingia. Lakini hamna. Na humu ndani naishi mimi na mume wangu peke yake.
Au ule mlango uliuacha wazi akapita, maana mpaka nilinyanyuka nikaenda nikaangalia jikoni, nikaangalia na huko chumbani alikotokea. Sikumuona. Nikafungua mpaka mlango nikatoka nje. Sijamuona. Lakini mna mtoto humu ndani.
Mama.
Heri hata kama ningekuwa nimelala, lakini nilikuwa nimekaa hapa nimeshika simu mkononi. Mpaka nikaamua kukupigia, simu yako haipatikani.
Sasa itakuwa nini hicho mama? Mbona unaanza kunitisha? Humu ndani sisi hatukai na mtoto. Maana kama ni mtoto, labda ni yule aliyokuwa tumboni.
Kwa hiyo yeye ndio katoka chumbani katembea kaenda jikoni.
Ndio hapo ndo kushangaa kwamba huyu mtoto ametokea wapi. Labda mama ulikuwa unaota.
Hapana.
Mama unanitisha, naogopa na hii hali yangu niliokuwa nayo. Alafu unaniambia kuna mtoto.
Uwe na amani mwanangu. Wewe lala chumbani kwako. Niache kuogopa mimi mgeni, uogope wewe mwenye nyumba.
Mama, yaani umenitisha. Ngoja kwanza niingie chumbani.
Haya.
Macho yangu hajawahi kunidanganya. Hiki nilichokiona ni cha kweli.
Inabidi yule mama amkabidhi utawala kizimba wetu.
Unamwongelea mama mgeni wa nyumba iliyotukuka,
Ndiyo, sio mwingine, maana yule ndio anaufungua kuzimu.
lakini hakuandikwa kumpa utawala kizimba wetu.
Kwani umesahau huyu mama alitabiriwa na watabiri kwamba atatukuta kwenye kisima cha maji?
Lakini ni uzao wa kwanza, sio wa pili. Kwa kuwa umetaka, tutafanya.
Bibi, nisaidie. Bibi, nisaidie. Bibi, nisaidie. Bibi, nisaidie. Bibi, nisaidie.
Hii sio nyumba. Mwanangu japo anakataa, hapana. Hapako sawa hapa.
Mbona kama nimerudi tena humu ndani? We.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Mama, mbona hivyo na mabegi? Ulikuwa unaenda wapi? Alafu mbona nimetoka hapo nje geti liko wazi? Ulitoka nje?
Si heri hata ningetoka hapo nje. Kunatokeka huku ndani. Sasa ulinichukua mwenyewe na utanirudisha mwenyewe na unitoe huko nje. Si unajua kipindi hiki ni kipindi cha kuandaa mashamba. Mimi leo humu ndani silali. Nirudishe nyumbani kwangu.
Mama, unaongea vitu gani? Mbona sikuelewi? Makubaliano yetu mama ilikuwa ukifika hapa kwangu ukae mpaka nitakapojifungua. Na isitoshe mpaka mume wangu atakaporudi. Sasa unaondoka mama, mimi nani ataniangalia? Na unajua kabisa hii nyumba namna ilivyo na niko peke yangu humo ndani.
Utaishi tu humu ndani. Nyumba si ya kwako. Umeshazoea hivi vibweka vya humu ndani, matukio ya ajabu ajabu, mimi siwezi. Kwangu hayo hayapo.
Vibweka? Vibweka gani mama unavyoviongelea wewe? Mbona sikuelewi?
Eti unauliza vibweka. Unauliza vibweka wakati nimekaa hapa, mara mtu kapita hapa naitwa, bibi njoo nisaidie, bibi njoo nisaidie. Nanyanyuka hapa mimi taratibu, huyo bibi naomba nisaidie ni nani? Nafika pale mopu inafagia, mopu inadeki, mtu haonekani. Eh? Mama, nyumba hii ni yako. Sielewi mimi. Wewe na mumeo mmefanya nini? Nirudishe nyumbani kwangu.
Kila siku umekuwa mtu kuniambia kuhusiana na vibweka vya humo ndani. Mara uniambia kuna mtoto anatembea, mara uniambia kuna mopu inafagia. Mama, mbona sikuelewi? Au umeamua tu kuniacha mimi peke yangu mwanao? Mama, nionee huruma na hali yangu nilokuwa nayo. Ukiondoka nitakaa na nani?
Ukisema kwamba nakuacha peke yako mwanangu, unakosea. Nimeacha muda wangu kule, nimeacha mashamba kule, nimekukimbilia wewe mwanangu. Lakini hii nyumba hii mwanangu sio. Mpigie mumeo simu tuondoke, ukajifungulia nyumbani, lakini kuendelea mimi kubaki hapa mwanangu nitakudanganya. Mimi naenda kwangu.
Mimi nimetoka zangu huko nimechoka saa hizi. Nataka nikae hapa nipumzike. Wewe umeshaamua mimi kuniacha kunitelekeza kwenye nyumba. Wewe mama nenda tu. Mimi nitamwambia mume wangu kama umekuja na umeondoka.
Hivi wewe unaongea nini?
Unaongea kitu gani? Tatizo sio kuondoka hapa, tatizo hapo nje. Geti lako ukitoka unarudi tena humu ndani, ukitoka unarudi tena humu ndani, na ndio maana ukakuta geti lako liko wazi. Naomba nitoe humu ndani, nyumba ina vituko hii, unielewe.
Mama, unajua mbona mimi sikuelewi vitu vyako unavyoniambia? Unaingia nje unatoka ndani, unatoka nje unaingia ndani. Mimi mbona nimetoka, nimeenda safari zangu, nimerudi, nimefika, nimekaa hapa. Au mamangu sasa hivi unaanza kuchanganyikiwa.
Ni kweli mimi nimechanganyikiwa, ni kweli kabisa, lakini si umenileta ili unitoe kafara. Sasa Mungu hajataka hilo kafara lako ulilolipanga, nirudishe nyumbani kwangu.
Mama, leo hii mimi nikutoe kafara wewe mama yangu. Mbona unanishangaza sana? Kwa staili hiyo mama, mimi nimechoka. Sasa una hiari kutoka hapo nje kuondoka mwenyewe ama kuendelea kubakia hapa ndani. Mimi naenda zangu kupumzika.
Huyu mbwa huyu kama hajaniita kuja kunitoa kafara mimi huyu, sijui kwa kweli.
Bibi, naomba vinu vitatu na vigora vitatu ili uweze kuniokoa mimi.